Bwana Yesu asifiwe. Leo ni tarehe 17 ya mwezi wa kwanza. Karibu kwenye kipindi cha Utupe Leo Riziki Yetu ya kila siku. Wiki hii tunapanua wazo la mambo ambayo yanaathiri mbegu au yanaathiriwa na mbegu, kwa sababu tuliona mbegu ndio ambayo inazidishwa na Mungu kulingana na ile Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari ule wa 8 na kuendelea. Mbegu ndio inayozidishwa. Kwa hiyo tunaangalia ili mbegu yako izidi, ni mambo gani unatakiwa uepuke au ujiungamanishe nayo, na tumekwisha kuona mambo makubwa mawili, aina ya mbegu, kuna mbegu nzuri na mbegu mbovu, na tumeona jana pia maamuzi yako juu ya eneo unalopanda mbegu na nguvu ya mbegu yanaathiri. Na leo nataka nipanue tena eneo hilo, ya kwamba eneo, na hasa nataka nikae pale kwenye eneo ambalo unaipanda mbegu yako linaamua ufanikiwe au usifanikiwe kwa kiasi gani. Kwa sharti uchague vizuri eneo ambalo unapanda. Na hii mbegu tumesema ni neno la Mungu ambalo likija ndani yako, waraka wa kwanza wa Petro anasema wewe umekuwa ni mbegu takatifu, maana mmezaliwa kwa neno la Mungu. Kwa hiyo wewe ni mbegu takatifu. Pia Ezra anasema hivyo, anawaambia mmechanganya, ile sura ya pili ya Ezra mstari wa sura ya 9 mstari wa pili, ya kwamba mmechanganya mbegu takatifu, ambapo mbegu hii ilikuwa inaongelewa ni wana wa Israeli. Sasa eneo unapoiweka mbegu yako linaamua uzae kiasi gani au isizae kiasi gani. Najua nikiongea hivi mifano mingi inakuja kichwani kwako, lakini mimi nikupe mifano miwili. Marko sura ya 15, kuna mtu mmoja anaitwa Yusufu wa Arimathaya. Biblia inamtaja namna hii. Hata ikiisha kuwa jioni, ile sura ya 15 Marko mstari wa 42, kwa sababu ni maandalio, siku ndio siku iliyo kabla ya Sabato, akaenda mtu, angalia, wa Arimathaya. Kwa hiyo tunaposema Yusufu wa Arimathaya ni eneo alilokuwa anatoka, lilikuwa linaitwa Arimathaya. Arimathaya. Alafu inasema sifa nyingine, alikuwa mstahiki, mtu wa baraza wa mashauri, mwenye kutazamia na mwenyewe anautazamia ufalme wa Mungu, akafanya ujasiri, akaingia mbele ya Pilato kuomba mwili wake Yesu. Ukisoma Injili ya Mathayo na Injili nyingine, huyu Yusufu anayetoka Arimathaya inamsema kwa sifa nyingine alikuwa ni tajiri, naye alikuwa ni tajiri. Sura nafikiri ya 27 ya kitabu cha Mathayo, alikuwa ni tajiri. Kwa hiyo alikuwa ni mtu amefanikiwa. Nataka uone jambo kubwa sana hapa. Mafanikio ya Yusufu yanaungamanishwa na eneo analotoka. Huyu ni Yusufu wa kutoka sehemu inaitwa Arimathaya. Nishawahi kusema nafikiri kwenye vipindi hivi, kama sijasema niseme tena, eneo unalotoka hasa unalozaliwa linaamua sana mafanikio yako ya kiuchumi huku duniani. Ndio maana sharti uliombee na sharti ujifunze kujiungamanisha nalo. Usisahau nyumbani, kwa sababu eneo linaamua mafanikio yako ya kiuchumi. Huyu Yusufu alikuwa ni tajiri na hatuachi kuambiwa alikotoka, kwa sababu alikotoka ni sehemu ambayo inafanikisha watu. Na wewe ni shahidi, hata nchi kuna watu wanaojulikana wanaotoka maeneo fulani fulani ndio matajiri au wafanya biashara. Sasa pengine ufuatilie Biblia, lakini ndio maana niko hapa kukusaidia. Ukisema Arimathaya, maana yake ni nini? Arimathaya ni eneo ambalo lilikuwa ni mji wa Samueli. Kusoma kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 25, Samueli wa kwanza nafikiri sura ya 28 au 25, kinasema na mistari mingi tu kwenye ile Samueli hii wa kwanza, utaona mjini kwa Samueli palikuwa panaitwa kwa jina hilo panaitwa Rama. Kwa hiyo Samueli alizikwa huko Rama ambako kulikuwa ni mjini kwake. Unaona? Kwa hiyo alivyozikwa kule Rama, na hii Rama ndiyo Arimathaya, ndiyo neno Arimathaya katika Agano Jipya linaitwa, lakini katika Agano la Kale imeitwa Rama. Kwa hiyo alivyokufa Samueli alizikwa nyumbani kwake huko Rama. Sura 28, sura ile ya 28 mstari wa 3, Samueli wa kwanza, Biblia inasema basi Samueli alikuwa amefariki dunia, nao Israeli walikuwa wamemwombolezea na kumzika huko Rama ndani ya mji wake mwenyewe. Kwa hiyo Yusufu alikuwa anatoka ndani ya mji wa Samueli wa Rama, na probably alikuwa mzao wa Samueli. Sauli alivyotaka kuapishwa, na moja eneo ambalo Samueli alikuwa ni Rama, na sehemu alikokwenda kumwandalia chakula kula ni mjini kwake ambako ni Rama. Unaona, eneo alilotoka Yusufu lilikuwa linaamua mafanikio yake. Kwa Samueli nabii kulikuwa kuna nguvu za Mungu, na ndiko alikokuwa anatoka Yusufu. Kupe mfano wa pili, kuna mtu anaitwa Nabati, ile sura ya 25, sura ya 25 ya hii Samueli wa kwanza sura ya 25 mstari ule wa pili, Biblia inasema na huko Maoni kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na mali yake. Huyu mtu alikuwa na mali katika, angalia eneo Katika Karmeli. Kwa hiyo huyu mtu alikuwa na mali katika Karmeli, na yule mtu alikuwa mtu mkuu sana, mwenye kondoo 3,000 na mbuzi 2,000, naye alikuwa akiwakata manyoya ya kondoo zake huko Karmeli. Nikusomee mstari wa 3. Na jina la mtu huyo anaitwa Nabali, na jina la mkewe aliitwa Abigaili, na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso, bali yule mwanaume alikuwa hana adabu, tena mwovu. Lakini angalia katika matendo yake, angalia jambo jingine, naye alikuwa wa mbari ya Kalebu. Kwa hiyo Nabali alikuwa ni mzao wa Kalebu, wa kabila ya Kalebu. Kabila ya Kalebu, unajua, ilikuwa imepewa mlima kama urithi wake, sehemu ya mlima itawale. Na angalia alipokuwa. Kwa hiyo alikuwa ni mbegu takatifu. Unajua kwa nini? Kwa sababu kwenye wale wapelelezi wawili kwenye Hesabu sura ya 14, unajua, ambao walisema wana roho bora ndani yao, mmoja wao ni Kalebu, na huyu alikuwa ni mzaliwa wa Kalebu. Kwa hiyo alikuwa na mbegu takatifu. Sasa angalia mbegu takatifu aliyokuwa nayo, changanya na eneo sahihi, ilimpa mafanikio, akawa na mali nyingi sana. Hata Daudi akawa anaomba chakula kwa ajili ya watu zake. Na eneo alilokuwepo ni wapi? Karmeli. Eneo alilokuwepo ni Karmeli. Soma Wafalme wa kwanza, ile Wafalme wa kwanza, habari za Karmeli, utagundua ni eneo lile lile ambalo Eliya alitoa sadaka ile ya Mabaali. Pale ambapo alishindana na Mabaali akamwambia njoni mlimani, wakatoa sadaka ya moto kwenye ile Wafalme wa kwanza sura ya 18, ni kwenye mlima huu unaitwa mlima Karmeli. Ndio mlima ambao Eliya alipanda akaomba ili mvua inyeshe baada ya kuwa haijanyesha kwa miaka 3.5. Ni mlima Karmeli. Kwa hiyo ulikuwa ni mlima wa maombi, kama tungezungumza kwa namna hiyo, ulikuwa ni mlima wa maombi. Ni mlima huu huu Eliya alikimbilia alipokimbizwa na Yezebeli, akaenda kukaa mlimani huko Karmeli. Umeona eneo hili lilikuwa ni eneo tungeweza kusema la maombi, ilikuwa ni eneo takatifu, na ndiko Nabali alikokuwa anafuga kondoo wake. Kwa hiyo yeye ni mtu wa Kalebu, lakini anafuga eneo ambalo limebarikiwa, lina nguvu ya Mungu, na alifanikiwa akawa na mali nyingi, japokuwa Biblia inasema alikuwa hana adabu, na ukisoma Biblia Mungu alimuua. Chagua eneo ambalo utapanda mbegu yako, na kumbuka eneo ulikotoka, au wewe ni mbegu yako ilikotoka, ili ufanikiwe kiuchumi. Mji unaoishi chagua strategically. Lazima ufanye maamuzi, unaishi mji gani. Kama familia muamue kwamba mtaishi mji gani, na muombe Mungu awaongoze. Na kwa nini? Sababu mji umebeba mafanikio yako ya kiuchumi, na Mungu akuongoze unapofanya hilo chaguo katika jina na damu ya Yesu Kristo. Na ninakuombea ili ufanikiwe sana mwaka huu kiuchumi, hata tutakapoonana tena kesho, na Mungu akubariki sana.